Jambo bwana mkubwa, sisi tunaitwa Ngochi Media, tunapatikana mjini Uvira. Tunakutafuta maana tulikuwa na besoin tupate maoni yako kidogo kuhusiana na kwetu Fizi, coupure ya connexion kwetu Fizi. Mbele ya kuanza, tungependa uweze kujitambulisha ili watu waweze kujua. Karibu.
Sawa sawa, asante. Mie kwa majina naitwa Richard Wilonja Wing, president wa famille estudiantine Mbondo kwa Burundi. Naweza sema hiyo ndio matambulisho yangu kwa ufupi.
Tunashukuru bwana Wilonja, tunawaelewa huko président wa waétudiants bote ya Wabondo wanaopatikana mjini Burundi. Tunapenda tujue impact, inconvénient ou soit tuseme avantage ya hii coupure ya connexion yenye inapatikana kwetu Fizi kwenye baétudiants wenye muko Burundi, maana tunaelewa kwamba amuko en connexion na bazazi, amongei, amjui watu wanaendeleaje, wanafanyaje. Sasa tunapenda tujue eske inaweza kuwa na impact gani mu vie sociale yenu nyewe waétudiants wenye muko huko Burundi. Karibu.
Ndio. Na coupure ya connexion kwetu Fizi vraiment ni vitu vyenye inasumbua sana. Acha naweza anza kwanza kuciter
Ndio.
Malnutrition ya baétudiant hapa. Baétudiant bengine banaanza shindwa même kufika kujiprésenter ku université, kukosa stock, hakuna collaboration entre baétudiant na bazazi au moment que étudiant anaishi kunguvu ya mzazi mwenye ko Fizi, hakuna maongezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huku tuko mwinchi ya kigeni, unaikala munyumba yenye inapaswa kwanza kila le premier unapaswa ulipe, donc ile ni impératif.
Ndio. Ndio.
Okay, ile ni impératif na vya huku vinakuwaka une fois date prévue ikisha enea na uyafanya vile, bailleur iko na mille moyens ya kukuvirer munyumba yake.
Ndio.
Nasikia vile inatoucher sana même ba étudiant benye beko mastage, kuko ba étudiant be banasomea ku université Bruxelles, ku Open Africa University, beko kule kuma birimani banafanya mastage.
Ndio. Ndio.
Actuellement abaparvenir kuongea na bandugu yabo, abaparvenir kuongea na bazazi tu baba étudiant huku kuko maka étudiant atakuwa arrêté, anapiwa, ataparvenir aye kuongea na bazazi kule.
Ndio.
Kuko ba étudiant bashafanya même na ma 3 jours, 4 jours mu prison, na kuta dossier inalomba 50 000 francs, personne qui a ça.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vraiment ile ni parmi ma inconvénients inatukuta huku na inatutesa sana mu situation tuko tunapita.
Pole sana. Yaani kama mi naelewa hii vraiment coupure ya connexion mu territoire yetu ya Fizi iko na impact négatif sana mu vie sociale yenu huko, maana kama kisi unavyosema kuna loyer ya mwezi mkalipa, mais aussi ma frais académiques, batu batija mwa kufungiwa, il faudrait wazazi waintervenir, mais hakuna gisi, maana hakuna maongezi kati yenu nyie na wazazi.
Voilà, exactement.
Ndiyo, una sasa tunataka kusema banasema ya kwamba connexion iko coupée pour assurer la sécurité de notre population dans le territoire de Fizi. Wewe unasema aje kufuatana na hicho?
Sawa, sasa unatoka kuviongea pale, banasema malezonji banaongea mais coupure connexion haina motif yote ile iko valable. Tulisikiaka ma rumeur que connexion itakatiwa, mais ilikuwa imwe ya lettre ilikuwa adressée d'une manière administrative que coupure ya connexion itakatiwa na bakudéterminer durée kama itakatiwa muda fulani na inarudia muda fulani. Nasikia njo ile iko pour ainsi dire, hatuelewi problème wala motif ya coupure ya connexion haijulikani, ni kitu yenye haijulikani vraiment.
Ndiyo. Pole sana. Yaani mnateseka.
Ile pour assurer la sécurité, tunaweza sema ile ni ma les on-dit vile vinaongeleka wina tunabisikia vile, mais hakuna lettre yenye iko administrative tuliona inatémoigner vile.
Mais kama unaweza sur le point sécuritaire unaweza ukakubaliana na serikali si une fois vraiment notre sécurité est menacée, baweze couper hiyo connexion na hii hali inaweza endelea hivi selon weye, malgré impact négatif mu vie sociale yenu wenyewe étudiant huko.
Ndio, sie tunayua ile na tunaelewa ile. Tuna sie kwanza ni batoto ya kule Fizi. Donc tunaelewa kidogo ya Fizi, tulizaliwa Fizi, tunakomalia Fizi malgré kupita kuwa nje ya Fizi.
Ndio.
Malgré que tushakuwa active, sio tu sie ba étudiant ya hapa Burundi, hapana, tuko groupe ya ba étudiant yote ina ressemble ba étudiant ya Kinshasa, Lubumbashi, Uvira, Bukavu, tuko tunabiongea, ni vitu vinatesa partout.
Ndio.
Donc sio tu hapa Burundi, donc partout hakuna étudiant mwenye vile vitu vinamuhusu.
Ndio. Oh. Manake unataka maanisha ya kwamba kumbe haina problème tu kunyie au waitija wa Burundi, maana na wa Kinshasa na wa Uvira na wa wapi wanateseka sana na hiyo coupure ya connexion.
Kurasi ndio.
Ah,
Ndio, tuko na groupe na mwa hiyo groupe tuko tunabiongea, hakuna communauté yenye iko yenye inarizika vraiment na hiyo connexion, hakuna kwa sasa. Tulijua labda vitakuwa vya muda, siku 2, siku 3, meona vinaendelea na kwa mwezi, itafika miezi 2, 3, 4, vinaenda kule mbele.
sasa na nyie kama vile famille estudiantine Mbondo, je, muko na mécanisme mnakamata ili muweze kusurvivre mwa hiyo situation ama haviwezekani? Mnaweza pewa, mko na msaada yoyote ile mko mnapata ama ni c'est vide vide tu?
Bon, sie kama vile famille Estudiantine Mbondo inatubamba sana, hatuna msaada yoyote ile, kwanza tuyapata na msaada yoyote ile kutoka kwa mtu fulani ile.
Ndio, ndio.
Tulikuwa tunajitahidi tu, tuliwezaka ikala chini comité ba étudiant, tukasukuma message ya harmonie, ule mwenye anajikuta anaweza kuwa kuona ka uwezo anaweza saidia mwenzake mu manière ya vile ndio tuko tunaishi. Unakia kuta kuko wengine balibakia na bumabunga, ule anasaidia mwenzake, hali haiko tu ya bien, hali haiko ya bien.
Pole sana. Yaani pour dire ule mwenye yuko anasaidia mwenzake naye kale kasaki kake kakiisha, ewa anamwona kwa wamandia mnaanza ingia barabara mnaanza lomba lomba n'importe comment watu wengine wa ba autochtone.
Vraiment ile ndio situation yenye iko, na bila kudanganya hivi, kwa wengine ba étudiant baishaanza rudia, wengine ba étudiant baishaanza rudia compte tena ile situation, banatoka hapa banarudia kwa nyumba, ha?
Manyumba na banacha masomo na malgré année académique nataisha wanarudia tu kwanza juu ya hiyo coupure ya connexion.
Banarudia juu ile coupure ya connexion, aba parvenir ku résister compte tena na makuu yenye iko inapitikana, banarudia.
Ndio. Oh, pole sana kabisa, pole. Tunafikiria kwamba wakuu viongozi watasikia malalamiko yenu.
Kwanza.
Mungu asaidie tu hii situation iweze kupita, maana vraiment sasa unasema inasumbua sana tena sana. Tunashukuru sisi kama Ngochi Media kuweza kutupatia hii space yako, kuweza kupana maoni yako ili watu waweze kuelewa zaidi sana impact ya hii coupure ya connexion kwenu nyie baetudiant. Nini la mwisho unalo la kusema?
Bon, neno ya mwisho inaweza penda nishindikize ba autorité benye beko mu espace ya Fizi Itombwe, batu yote bebeko chargé na sécurité, acha nionge mwa hiyo parole yenye iko vile, baangalie gisi gani banaweza kusaidia hii situation ipite. Tulikuwa tunafikiriaki ni situation iko éphémère, mais situation inanyoroka sana, situation inanyoroka sana, inatutesa. Message ya kushindikiza ba autorité aussi ya Fizi baangalie gisi gani ya kusaidia mafamille estudiantine, c'est pas seulement feme Burundi, mais wanaweza saidia hata batu ya Bukavu, ya Uvira, hata ile maaide kidogo kidogo, basi kama vitaendelea inaweza kusaidia kujien sortir hata ma circonstances fulani fulani. Vraiment ile inaweza kuwa inasaidia sana.
Ndio. Sawa sawa,
Ile tu ndio message inaweza
tunashukuru sana kabisa
kusaidia. Mais aussi kuko processus tuko na préféré kukamata, tukienda fanya memorandum, mais tunakosa soutien, manque ya soutien, nous pouvons le faire, mais binashinda kufika ku makao makuu, mais processus ya kufanya memorandum tuko mwayo.
Ndio. Okay, sawa sawa. Unaweza salimia watu Mkibembe?
Sawa sawa, nenyile mtu ikanditende bale wakiwa na bale kolo ekoloyo asante amanga twakanya.
Ndio. Sawa sawa, twakanya mangavana, twakanya kabisa. Sawa, tunashukuru sana kwa kuweza kutupatia hii muda wako. Sisi ni Ngochi Media, kama tulisema tunapatikana mjini Uvira. Ukipenda kuweza Kuingia en contact na ba famille estudiantine, ba étudiants wa Bondo bote, ukipenda kutoa msaada, ukipenda kuwasaidia kivyovyote vile ambavyo unaweza kaweza, unaweza kutucontacter ku namba zetu za WhatsApp +243 99 32 63 205, +243 99 32 63 205. Merci.